100 takribani watu 20 wana matatizo ya macho, na tukiangalia tu meza kuu hapo tuna asilimia 70, sio 20, 70 wana matatizo ya macho. Tunaweza kuona kwamba na kufurahia tumevaa miwani na tunaweza kufanya majukumu yetu vizuri. Tukifikiria kama tungekuwa hatuna hii miwani, ni jinsi gani tungeweza kufanya kazi, tutaona kwamba ingekuwa ni changamoto kubwa. Sasa katika hawa watu 20, ndugu mgeni rasmi, mtu mmoja anakuwa na ulemavu wa kutokuona kabisa, yaani hawezi kuona, na hata watu wengine wanne wanakuwa na upungufu wa kuona, na wote hao tunasema kwamba wanakuwa na haya matatizo ambayo tunaita ni needless au avoidable au preventable, yaani kwamba hawakutakiwa wawe nayo kwa sababu tiba ipo na ni rahisi tu kwamba inafanyika kwa wepesi. Mfano hao tuliosema ni wanne, pengine watapewa miwani au dawa watapona, lakini hao tuliosema mmoja, wengi wanahitaji upasuaji wa macho ambao ni dakika 10 hadi 15, mtu anatoka akiwa anaona. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani haya matatizo yangeweza kurekebishwa au kutatuliwa kwa wepesi sana. Sasa tukija kuangalia kwa mkoa wa Kilimanjaro kwa mwaka jana, waliona watu takriban 20 kutoka kwenye mifumo yetu inavyotupa taarifa. Watu 20,000 kwa uhitaji wa karibu watu 400,000 ambao walitakiwa wafike kuonwa na wataalamu wa macho. Kwa hiyo performance yetu bado iko chini, japokuwa mkoa wa Kilimanjaro umekuwa ni namba 4 kwa Tanzania. Tukija kwa mfano mwingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, huo upasuaji tuliosema wa dakika 10, 15, kwa Kilimanjaro kwa mwaka jana upasuaji umefanyika kwa watu 1,000, lakini kwa watu 1,000, kwa wale watu ambao ni milioni 1. Kihalisia tulitakiwa tufikie watu angalau 2,000. Kwa hiyo tuko asilimia 50, sio mbaya sana, na kwa Tanzania tumeshika nafasi ya 3, lakini bado wale wengine 50 hawakuhitajika kuwa hawana uwezo wa kuona, hawashiriki katika shughuli za maendeleo. Kama ni watoto, basi hata masomo yao hawawezi wakahudhuria vizuri, wanahitaji nao kuhudumiwa. Tukiangalia, tunashukuru sana leo tumezungumza kuhusu afya msingi, afya msingi. Lakini tukiangalia jinsi gani ya kujenga mfumo wa afya, tunaanzia ngazi ya msingi, lakini tunaenda mpaka ngazi ya 4. Lakini vile vile tunaangalia rasilimali watu pamoja na vifaa na eneo la kutolea huduma. Changamoto kubwa ambayo tunaipata kwa mkoa wa Kilimanjaro, timu za wataalamu wa kutoa huduma za macho zipo zilizojitosheleza hospitali ya KCMC, Mawenzi na Kibosho. Hapo pengine kote hatuna timu, na leo hii tunaenda kuzindua mradi ambao unaenda kuboresha afya msingi ya macho katika maeneo ya vituo vya afya pamoja na zahanati. Tunaenda kufanya nini? Tunaenda kuibua uhitaji. Hao tunaowaibua wanatakiwa wafike hospitali ya wilaya wapate huduma, wachujwe, wapungue. Wakienda hospitali ya mkoa wapungue, wakienda KCMC wao wamepungua zaidi. Tusipofanya hivyo, KCMC na Mawenzi watakuwa wamezidiwa na wagonjwa. Badala ya kufanya yale mambo ya kibingwa ya kitaalamu kirufaa, utakuta wanahusika na kuhudumia watu wenye uhitaji ambao wangehudumiwa katika hospitali ya wilaya.
Natoa wito kwa watoa huduma watakaokuwa wanatumia vifaa vilivyopokelewa leo kuvitunza na kuvitumia kwa ajili ya manufaa ya wananchi. Kliniki hizi zitumike kama mifano ya uendelezwaji wa huduma za macho katika maeneo mengi. Hivyo viongozi muhakikishe huduma hizi zinaboreshwa, kwani kwa kufanya hivi sio tu wananchi watapata huduma bora, bali hata hospitali au vituo husika vitaongeza mapato. Ninapenda pia kutoa wito kwa wananchi wa wilaya za Mwanga na Hai Na maeneo ya jirani kutumia fursa hii kujitokeza kwa wingi ili kupimwa afya ya macho ili kugundulika mapema iwapo kuna matatizo. Hii itasaidia kupata tiba kwa wakati na kupunguza kwa kiasi kikubwa watu wenye ulemavu wa kuona na upeo mdogo wa kuona macho. Sijafanya utafiti sana, asilimia kubwa ya watu ni wagonjwa wa macho ila hawajitambui. Na ni kwa nini? Kwa sababu doctors, mtaniwia radhi, hatuendi zaidi. Hatuendi zaidi, tunaishia pengine yale magonjwa ambayo, na kwa sababu macho hayaumwi hapa hapa, hamuoni kama pengine yanahitajiwa kuchekiwa. Naomba nitoe wito tu kwa wataalamu wangu wa tiba. Mtu anapokuja hospitalini, pengine ni vizuri kuchukua jitihada za kutaka kujua pia na macho yake yana status gani. Itatusaidia kupunguza hilo tatizo.
Imekuwa siku njema ambapo tumezindua rasmi mradi ambao unafanywa kwa ubia kupitia Wizara ya Afya, Hospitali ya KCMC na shirika la CBM pamoja na TAMISEMI, unaofanya kwa pamoja. Huu mradi ambao ni mradi ambao unasaidia katika utoaji wa huduma za macho. Mradi huu tumeita PEAK Project, lakini kwa kifupi ni utakuwa unatumia simu janja katika kuweza kutoa huduma katika jamii, hasa katika afya ya msingi. Nikizungumza afya ya msingi ni kwa maana kutoka kwenye dispensary, zahanati na vituo vya afya. Kwa hiyo mradi huu utawezesha kutoa mafunzo kwa wahudumu wa afya katika maeneo haya, na watatumia simu janja, hii ni mobile technology, ili kuweza kutoa huduma za awali za matatizo za macho, hasa katika uono, uwezo wa kuona kwa wananchi, na kutoa kuweza kujua matatizo ambayo yanawasumbua na kuanza tiba katika vituo vya awali, na pale inapothibitika mgonjwa anahitaji kupata rufaa kwenda hospitali za juu za mkoa kama hospitali ya Mawenzi na hospitali ya rufaa ya KCMC, basi rufaa inafanyika mara moja.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.